Ningetamani kumuona Mo angeandika andiko lolote lile, angewaambia asilaumiwe Mangungu, ilaumiwe bodi ya wakurugenzi ya Simba. Hapa angekuwa ame harmonize situation ambayo iko ndani ya Simba. Unajua kuna mtu mmoja tu pengine anaweza kanielewa, mwenye akili timamu, mwenye akili ya kuweza kutafuta solution na kutengeza, sio kutengeza migogoro.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa tunakwenda kujuzana na kupitishana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa, hususan ni migogoro ambayo inaendelea kati ya mashabiki wa Simba na uongozi wao, wakiwa wanapishana kwa namna moja au nyingine, wengine wakiwa wanakubali uongozi, wengine wakiwa wanaupinga vikali na wakiwa wanauhitaji ujiuzuru. Lakini tumeona posti ya rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji kwa siku ya jana, lakini pia tumeyasikia maneno ya afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na vyuma vipi ambavyo vinakuja kushushwa. Lugano atatoa tathmini ya kauli za Ahmed Ally pamoja na kile ambacho alikiposti Mo Dewji kwa siku ya jana. Kaka Lugano, uko poa?
Safi, mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Kabisa, yani siku zote lazima tuanze na neno Mungu ni mwema, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema sana. Yani ukiwa mzima tu, tukumbushane kila siku, ukiwa mzima ni kitu kikubwa kimoja cha thamani, kwa sababu wanasema mtaji wa kwanza wa mtu ni kuwa na afya, na kuwa na afya ndio unaweza ukafanya kitu chochote. Hata kuzungumza hivi ni afya. Usipokuwa na afya, hata mtu akikuzungumzisha anakuwa anakuchosha tu. Kwanza bwana unanizingua bwana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeamka salama na maisha yanaendelea vizuri. Mungu jina lake litukuzwe sana.
Bana, tuanze na waraka wa rais wa heshima Mo Dewji ama tuanzie kwenye kauli za Ahmed Ally ama yale ambayo yanaendelea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Nichagulie engo hapo Lugano.
Nadhani tuanze kwenye walaka.
Waraka.
Walaka.
Waraka wa Mo Dewji jana bwana ameandika waraka mrefu sana, lakini mimi kwa tathmini ya juu juu nilivyosoma nikagundua kwamba yeye ni ametumia mwandiko wa uongozi kwamba amewakamu watu watulie, ni kipindi cha mpito. So unajua ile viongozi jinsi ambavyo wanafariji watu. Kwa mimi nilivyoona amewafariji watu wa Simba watulie kwenye hichi kipindi ambacho wamepitia, inakuja Simba mpya inatengenezwa Lugano.
Ni vema kwa mtu ambaye hajafuatilia, sio wote ambao wana mitandao. Ingawa wako kwenye mitandao, na sio wote ambao wanaweza kana wamemfollow Mo Dewji, na sio wote ambao wanaweza kana wameelewa kichwa kimeandikwa, pengine muda na vitu kama hivyo. Tusome kile kitu ambacho Mo Dewji ameandika kwa ufasaha kabisa.
Amekiandika
Na nanukua kama alivyoandika. Mo Dewji ameandika hivi: wapenzi wa Simba, kichwa cha habari. Najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati nimepitia kipindi hiki kigumu. Wakati tumepitia kipindi hiki kigumu, kupambania Simba ni wajibu wangu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tunarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Hayo ndo maneno ambayo anayamaliza. Kuna neno moja hapa amesema, hili ni neno muhimu sana. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja.
kama familia.
Na mwishoni kabisa hapa sema wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Na kuna maneno ambayo ameyazungumza hapa, anasema Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tunaweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Ameongea vitu vya maana sana Mo.
Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Kaongea vitu vya maana sana. Katika vitu vya maana ambavyo vizungumza ni kuwapoza wanasimba, lakini hajazijibu zile hoja ambazo zinaendelea sasa hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameibuka wakimpinga Mangungu, wakitaka Mangungu atoke.
Ajiuzuru, yes.
Umeelewa? Ningetamani kumuona Mo angeandika andiko lolote lile, angewaambia asilaumiwe Mangungu, ilaumiwe bodi ya wakurugenzi ya Simba. Hapa angekuwa ame harmonize situation ambayo iko ndani ya Simba. Unajua kuna mtu mmoja tu pengine anaweza kanielewa, mwenye akili timamu, mwenye akili ya kuweza kutafuta solution na kutengeza, sio kutengeza migogoro. Umeelewa? Kwa sababu, kwa maana gani? Mo angelitumia hilo neno la asilaumiwe Mangungu au asilaumiwe mtu yoyote zaidi ya bodi ya wakurugenzi. Ina maana kwamba angekuwa anawaambia kwamba kuna makosa ya moja kwa moja ambayo bodi ya wakurugenzi ndio imefanya. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri na nimefurahia kitu kimoja kwa Mo alichokifanya. Unajua, mimi ni muumini wa watu kuzungumza. Napenda sana watu wazungumze kwa wakati ulio sahihi na vitu ambavyo ni sahihi. Umeelewa? Kama kuna wakati sahihi ambao huzungumzi, manake unatengeneza minong'ono ambayo inaweza kaleta sintofahamu, ambayo inaweza kaleta migogoro mikubwa zaidi. Inawezekana kauli ya Mo hii kwa wale ambao waliibuka kupambana na watu, anawezekana kama amewapozesha kwamba bwana tulieni, tunakuja kishujaa zaidi,
Wale wajuzi
kimekakati zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Sawa, anaweza kama amepozesha, lakini hoja angeijibu ya moja kwa moja ambayo mimi ningetamani kuiona, angekiri kabisa kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba nayo ina makosa ya moja kwa moja katika masuala, na sio Mangungu pekee.
na sio Mangungu.
Unajua Mangungu analaumiwa na hizi lawama hizi, kwa mtu mwenye akili anaweza kurifaa baadhi ya matukio. Mfano, utakuwa unamkumbuka mtu aliitwa Swedi Mkwabi. Yeye alikuwa mwenyekiti wa Simba kama ilivyo kwa Mangungu huyu ambaye tunamzungumza. Swedi Mkwabi amekaa kwenye mamlaka akaona kuna vitu haviendi sawa. Kuna vitu viwili unapoenda kujiuzulu, kuna vitu viwili mtu anapoamua kujiuzulu, kuna vitu viwili vya msingi ambavyo vinazingatiwa.
Ndiyo.
Cha kwanza ni mfumo uliopo mule ndani au msaidii kukamilisha ndoto zake na matarajio ambayo yuko nayo, mchoro wake au matarajio yengi, kwamba kuna watu labda wanamkwamisha au mazingira yanamkwamisha.
Ameyaweka mchoro wake wa kupeleka Simba sehemu.
Cha pili ni kwamba yeye mwenyewe ameshindwa kuendana na mfumo wa mazingira aliyopo. Hivyo ni vitu viwili sana vipo katika sehemu ya kujiuzulu. Mtu yeyote anayejiuzulu lazima ashike vitu hivi viwili. Aidha mfumo unamkataa kujiuzulu, yani kukamilisha vitu ambavyo anatamani kuvifanya, sawa. Aidha kuna vitu fulani ambavyo kutokana na mfumo haviko sawa. Cha pili ni yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi nimejipima niona sitoshi kutokana na changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Hapo naingia hatua ya kujiuzulu. Kuna vitu viwili. Sasa kwa Sudi Mkwabi, yeye alijiuzulu Simba kama mwenyekiti. Watu wa Simba hakuna hata mtu alienda kuhoji kwa nini Sudi Mkwabi alijiuzulu. Wamekaa kimya. Walianza kumpongeza Mo, walianza kuona kama kujiuzulu ni swala la kawaida. Kama kungetokea watu wenye akili ndani ya Simba, naamini kuna watu wenye akili ndani ya Simba au wenye mawazo ambayo yako huru, watu ambao sio waoga, wangesema twende tukafanye uchunguzi, ni nini ambacho Sudi Mkwabi kilimweza kumuondoa kama mwenyekiti wa Simba. Na hiki ndio ndicho ambacho sasa hivi kinamtafuta nani?
Mangungu.
Mangungu. Sudi Mkwabi aliona kabisa kama mwenyekiti wa klabu ya Simba alikuwa hana mamlaka ya moja kwa moja ya kuamua jambo. Yeye ni ndio, akisema hapana ametengeza migogoro.
Kesi nyingine
Migogoro kwa sababu nikwambie za ndani kabisa, na watu watakuwa nafahamu hili jambo. Ndani ya Simba, sawa, Mo akitaka kufanya jambo lake halitaki kupingwa.
alikuwa kupinga hata mmoja.
Yaani akitaka jambo lake halina kupingwa. Hata mkataba wake akisema mimi nitatoa milioni 20, ukipinga wewe unaanza kutengenezewa zengo kama ni mtu mbaya, ufai.
Ufai
Kwa hiyo chochote kitakachoingia lazima ukubaliane nacho. Sasa Sudi Mkwabi kuna baadhi ya vitu alikuwa kubaliana navyo, ndio maana akakaa pembeni. Sasa watu wa Simba baadhi wameshindwa kujipa muda angalau kufikiri kwamba hivi kwa nini Sudi Mkwabi aliamua kukaa pembeni, kwa nini? Sawa.
Kaondoka Sudi Mkwabi ndo akaingia nani? Murtaza Mangungu. Na nikwambie Murtaza Mangungu aliwekwa na Mo. Nguvu ya Mo ndio ilimfanya Murtaza Mangungu akae pale. Kipindi ambacho anagombea Murtaza Mangungu kuna mtu anaitwa Juma Nkamia.
Nakumbuka hii.
Juma Nkamia akatolewa pembeni ni kwa sababu alionekana ni athlete kwenye mamlaka au kwa mwekezaji au atakuwa na mawazo positive na mtazamo tofauti, wakaambia huyu afai akae pembeni. Umeelewa? Na Juma Nkamia ndo alikuwa na uwezo wa kufika sehemu na akafanikiwa. Na ni mtu ambaye anaaminiwa na watu wengi, lakini kwa sababu ya nguvu ya mwekezaji na mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanamwamini sana mwekezaji, ikabidi washawishike kwamba sasa kama mwekezaji anamtaka huyu basi tumpe huyo huyo. Lakini kama Mo angekuwa neutral, Juma Nkamia ndo alikuwa anaenda kuwa mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa Simba mpaka sasa.
Uchaguzi mwingine uliofuata, sawa, kuna Moses Karua. Huyo alikuwa tayari ameshakuwa na nguvu ya kuchukua nafasi ndani ya uongozi wa Simba. Lakini kuna nguvu ambayo ilitumika kumbakiza Mangungu kwenye mamlaka. Yaani Mangungu ni favorite wa nani? Wa Mo. Kwa hiyo Mangungu pia ambacho anaweza kalaumiwa, mimi kitu ambacho naweza kumlaumu sana Mangungu ni kwamba hawezi kusimama upande wa wanachama. Hata wanachama wanaozungumza. Tatizo pia hata wanachama wenyewe wanashindwa kutengeneza hoja. Si unanielewa? Zile hoja za wanachama wa Simba wanashindwa kuzitengeneza kwamba kwa nini Mangungu kama ni kuondoka aondoke. Ningewaelewa wanachama kama angesema Mangungu tunaomba aondoke kwa sababu ameshindwa kututetea sisi wanachama, anamtetea mwekezaji. Hivi unajua Mangungu mwenyewe yuko upande wa mwekezaji.
Nataka nikwambie, kwa hiyo wale ambao wanamchukia Mangungu moja kwa moja Mo kule inamgusa.
Hawana hoja. Mangungu ameshindwa kwenda kumchallenge nani? Mo kuhusiana na vitu ambavyo vinamhusu, hata akiulizwa hawezi kusema. Kumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanamtetea sana Mangungu kama mwenyekiti kwamba kwenye bodi ya wakurugenzi alikuwa ni mjumbe tu, mfungua vikao na mfunga vikao, lakini alikuwa hana nguvu ya kimaamuzi kama mwenyekiti ametoka kwa upande wa wanachama.
Ndio.
Wanachama baadhi walisimama kumtetea Mangungu. Mangungu alishakuwa sema amepush kama kiongozi. Wao wanachama wenyewe ndio wanalalamika kwamba Mangungu bwana yeye mwenyewe ndo anajidhoofisha, lakini Mangungu angesema kwamba katika ajenda zile au kitu fulani kifanyike kwa ajili ya kumpushi, angekuwa amefika sehemu kwa mwenyekiti wa bodi. Lakini mwenyekiti wa bodi amekuwa nani? Kutoka kwa upande wa mwekezaji, ana sauti. Okay, kapushiwa sana kwa maneno mpaka kafika kwa kama mwenyekiti msaidizi wa bodi. Sawa. Lakini juzi hapa tumezungumza, zilikuwa za ndani kabisa zinazungumzwa kwamba Mo alikuwa hatoi pesa bodi ya ushauri ya Simba. Sawa.
Ndio.
Chini ya Francis Mihayo walitoa mapendekezo yao kwamba masuala ya mahesabu ya Simba, matumizi na nini ya Simba yakaguliwe na yaje kuwekwa wazi ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna malalamiko. Lakini hiyo haitoshi. Ili Simba iwe salama sasa hivi, ili Simba iwe salama sasa hivi, usalama wa Simba upo katika namna moja.
Ya kwanza
Wana Simba waende kufanya uchunguzi juu ya mfumo wa uendeshaji ndani ya Simba. Achana na transition sijui nini nini vyote hivi. Waanzie kufikiri tu kwamba Mkwabi alipokuwa ameondoka Simba, kitu gani kimekuwa kijawa sawa. Wakachunguze kama upande wa Mo walalamikia Mangungu na upande wa Mangungu wanamlalamikia Mo. Iende kamati ambayo ni huru kabisa, iende kachunguze kuna nini ndani. Kitu ambacho kipo ndani ya Simba, kitu ambacho kipo ndani ya Simba ni hofu ya wanasimba kwamba Mo akiondoka tutapata maisha ya aina gani. Lakini ndani yake kuna uozo mkubwa sana ndani ya bodi ya wakurugenzi ambayo inahusu pande zote mbili.